Good morning Tanzania. Leo Agosti 23 mwaka 2018, karibu tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti la Amani katika ukurasa wa mbele limeandika nyoka afunga mtaa Moro, shughuli za simama, ushirikina watajwa. Habari nyingine inasomeka mume aliyekopolwa mkwe ya mtumwa mfanyabiashara, mke ajibu mapigo, Johari adaiwa kuonja penzi la Petit. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Amani. Tuliache gazeti la Amani tugeukie kunako gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika Urais wa Donald Trump atikiswa mahakamani. Habari ipo katika ukurasa 25. Shehe Jongo awapa neno zito Waislamu. Habari pia inasomeka hiyo. Chadema haina mpango wa kususia uchaguzi wowote. Habari ipo katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwananchi. Ndugu ashikilia msimamo kususia maiti da, polisi waeleza upya alivyoua. Habari ipo katika ukurasa wa 5. Dr. Mpango akanyaga Mtwara siku 57 tangu alipopigwa stop. Habari pia inasomeka katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Mwananchi. Tugeuze katika ukurasa wa michezo, gazeti la Mwananchi limeandika Mtibwa wampotezea Makambo, kocha mkuu Serengeti Boys atoa neno, Arsene Wenger atajwa Old Trafford. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Tuliache gazeti la Mwananchi tugeukie kunako gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika bunge laingiwa na hofu umeme reli mwendokasi. Habari katika ukurasa wa pili. Lugola azidi kuibana polisi. Habari katika ukurasa wa 3. Mbiu ya amani ya tawala Idi. Habari ipo katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Mwenyekiti matatani ya agizo la waziri mkuu. Habari katika ukurasa wa 3 utakuwa unaisoma katika gazeti hili la Nipashe. Tugeukie kunako Nipashe michezo limeandika Yanga Mtibwa mechi ya kujuana, Makambo awapa jeuri, Katwila amwambia Zahera sisi si Waarabu, subirini leo. Habari inasomeka katika gazeti hili la Nipashe michezo. Mourinho akiingiwa kifua Old Trafford, Messi aipa tabu sana Argentina. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Nipashe. Tugeukie kunako gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele limeandika watu 700 wa virusi vya ukimwi watoweka, Muhimbili apandikiza figo 19 ndani ya miezi 10. Habari inasomeka katika ukurasa wa 5 gazeti la Mtanzania. Ujumbe wa amani wa tawala Eid el Hajj. Habari pia inasomeka hiyo katika gazeti hili. Tugeukie kunako Mtanzania michezo limeandika Yanga inasema Mtibwa watatambua, Keili afunguka kuficha ujauzito. Habari ipo katika ukurasa 28 gazeti hili la Mtanzania. Tugeukie kunako gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa mbele limeandika aliyepita bila kupingwa, mambo yameharibika, wagombea wenzake waanika kila kitu. Diwani Chadema aigomea CCM. Habari katika ukurasa wa 5. Mahubiri ya amani ya tikisa Eid el Hajj. Habari katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Tanzania Daima. Polisi wawataka waliosusa mwili wauchukue. Habari katika ukurasa wa 2. Mgeja anasema sijastaafu siasa. Habari pia inasomeka hiyo katika gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Tugeukie kunako Tanzania Daima michezo limeandika fungua pazia ligi kuu bara, Alliance akaribishwa mjini, Biashara United yatuma salamu, Masau Bwire apa paso mbele ya DC Jokate Mwegelo. Habari inasomeka katika gazeti hili la Tanzania Daima. Simba Mtibwa Sukari zaingiza milioni 92. Habari katika ukurasa 20. Jogoo wa shamba kuwika taifa leo. Habari inasomeka hiyo pia katika gazeti la Tanzania Daima. Tukiwa kunako magazeti ya michezo pekee, na tunalo gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele limeandika kazi imeanza, Kagere kama kawa, Mbelgiji afanya surprise. Habari inasomeka katika gazeti hili la Mwanaspoti. Mabosi Man United wa mtega Mourinho. Habari pia inasomeka hiyo. Lakini Manji afunguka Yanga furu mzuka. Habari pia inasomeka katika gazeti la Mwanaspoti. Makambo anasema Simba hao tunapiga tu. Habari inasomeka pia katika gazeti hili la Mwanaspoti. Tugeukie kunako Mwanaspoti michezo kimataifa limeandika hafai huyu Sheila alianzisha kwa Aguero. Habari pia inasomeka hiyo. Lakini katika tetesi za mastaa majuu, Mourinho amwambia bosi wake amuuze Anthony Martial. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwanaspoti.
Na mtazamaji wa Kidani Stars, mimi nimehitimisha leo kutazama katika kurasa za mbele zilizoandikwa katika magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Nikutakie asubuhi njema.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.